Center tunakujia kutoka Ndumberi. Ndumberi ni Kiambu County, na ikiwa ninajua mawazo ya wengi, mlikuja mkiwa tayari ya kwamba nitaendelea na lile somo nilikuwa ninaendelea nalo, lakini kuna majira huwa yanapelekana na kile ambacho mnakula. Uliza jirani yako, wakati wa Disemba kwenu mlikuwa mnakula nini? Mlikuwa mnakula nini? Mlikula chapati, kuku, kwa sababu ilikuwa ni msimu wa sikukuu na tulikuwa na mazoea hayo. Na sitataka kanisa liendeshwe kama sikukuu na nionekane kana kwamba nimeacha kuendelea na lile somo nilikuwa naendelea nalo, lakini kuna intersection ambayo imetokea, sababu nani anajua tunaelekea sikukuu gani? Mimi sijakwambia ufanye mama, nimekuuliza tunaelekea sikukuu gani? Sasa hiyo kusema Easter ndio tena mpaka sauti iende Kiambu. Nauliza tunaelekea sikukuu gani? Ya, sasa ukiongea kama mtu amelala njaa, si unaongea kwa sauti, tunaelekea Easter, imebakisha siku kama ngapi? Ya? Sasa nitakuwa ninauliza swali, ninakaa ninangojea, nauliza imebakisha siku kama ngapi? Najua hizi siku zitaharibu watu, hata kwenye kalenda watu huwa hawaangalii. Ninauliza tena, imebakisha siku kama ngapi?
Kama 12.
Kama Kama 12 hapo.
12 hapo.
Na mimi huwa ninapenda ninaanza somo la Easter mapema na ninalipushi mpaka tutakapofika hiyo Easter. Na hata si mapema, kwa sababu ukiangalia si ni wiki tu hii na ile inayokuja. Hata hiyo inayokuja kuna uwezekano ile nyingine haitaisha, na hata kama itaisha tuiite ni wiki mbili. Na mara nyingi tunapofika hiyo Easter watu wanakuwa tu na ile akili neamoe mathia kiumia kia ngendo. Nani walikuwa naenda Palm Sunday? Kwani niko na kanisa ya watu gani? Nani ameshawahi kwenda Palm Sunday? Hamjawahi kwenda ibada ya akili yenu ipo wapi leo? Nani ameshawahi kwenda Palm Sunday? Unajua mnaiendaga wakati gani? Unajua kuna kitu kimoja nitafanya, kama hamuongei nitawaombea muondoke, nitahubiria hawa online. Hawa mamilioni ya watu hapa wananitazama na wako serious, wanataka Mungu. Nauliza, mnaendaga Palm Sunday when? After Easter ama before Easter?
Before.
Before Easter. Na sasa hivi nikikuuliza ni kwa nini ulikuwa unabeba hiyo tumatawi na unaenda unasema ni Palm Sunday na ni kiumia kia ngendo na Gikuyu, unaweza kuniambia the meaning? Na hiyo tumajani kwanza, hiyo iliyobarikiwa kwa kanisa, mara nyingi kwetu nilikuwa naona inawekwa mpaka the other Palm Sunday. Itakuwa tu hapo table. Imewekwa hapo. Ukienda kuuza unaambiwa wewe unauza basi. Hata kama ungeitoa hapo ilikuwaga ni vita. Ni kama nyinyi mlilelewa mahali hapo mlikuwa mwendi kanisa. Sababu hii maneno ni kama hamuelewi. Na sasa hivi nikikuuliza, kwa sababu zipo sherehe nyingi za kidini ambazo maybe ukituona hapa na sisi tumetokea na matawi, utasema gaka ka apostle kanota karia kaumire. Kwa sababu maybe hauna ufahamu ni kwa nini ubebe hiyo majani, waliiga nini, wana celebrate nini. Na that's why huwa ninachukua muda ninaieleza ndio understand ni kwa nini tuiongelee. Mara nyingi the other day nilikuwa hapa na mzee mmoja akaniambia nimekuja uniombee, na hata kama ninamuomba Yesu mimi ninajua wakati huu ndio anateswa. Nikaangalia mzee nikajua huyu bado hajajua alikufa na akafufuka. Na akafufuka. Akaniambia ni wakati wa mateso yake, Na hata kama utaniombea mimi ninajua ndio anateswa. Nilipomwombea, alafu kwa sababu ni mzee na umri, nikamwambia lakini alibeba udhaifu wetu na mateso yetu yote, akasulubishwa msalabani, akafa na akafufuka. Akaniuliza kweli? Na ni wa dini? Akaniuliza ni kweli? Nitakuja unifundishe hiyo. Kwa hivyo kuna watu bado wanasema wanamjua Mungu, na mimi sitaki kuthibitisha ya kwamba hawamjui Mungu, lakini ile mambo mengi wanayoyafanya hawajui meaning yake. Wanafanya tu kwa sababu walikuta ikifanywa na kwa sababu walifundishwa, na hawaelewi ili originate wapi, ama kwa lugha rahisi yabere iliyeko. Lakini wanakuwa tu wanafanya kama ni desturi, na kwa sababu wanaambiwa lazima twende, wengine wanabeba kimsalaba kikubwa, wanasaidiana. Kuna mzee mmoja, sitaki nimtaje jina because ninajua kuna watu wanamjua, alikuwa anajitolea anabeba hiyo kimsalaba. Wanasema ni vile mtu anaitwa nani, nani alimsaidia Yesu kubeba msalaba? Walikuwa wanasema Simon Mukirene. Yeah? Yeah? Yeah. Wakikuyu wanasemaga Simon Mukirene. Vile alimsaidia Yesu msalaba. Sasa kuna hiyo sherehe wanafanya, wanatembea kwa barabara wakiomba, wakisaidiana kimsalaba, na si vibaya, kwa sababu ni commemoration, ni ukumbusho wa yale Yesu aliyopitia wakati anaenda kutolewa sadaka ama kutolewa sacrifice pale msalabani. Ijapokuwa hakuna uhakika, kwa sababu ukiangalia wakati malaika Gabrieli anamtokea mama ya Yesu na anamwambia ya kwamba umebarikiwa kuliko wanawake wote, utapata mimba, na wanakuwa na majadiliano hayo, haikuwa mtoto awe amezaliwa wakati anasemekana amezaliwa. Lakini issue ya kusulubishwa hiyo, we cannot, even if it has got some doubt ya exact date, hatuna problem nayo because we know yeye alikufa msalabani na alisulubishwa na akafufuka. Unaweza ukasema amen. Jambo la kwanza ni kwa nini, oh, pole, nilikuwa natafuta. Sorry kidogo tu. Ni kwa nini Yesu asulubishwe msalabani? Kwa sababu swali ambalo mwanadamu yeyote anayemwamini Yesu anafaa awe na ufahamu wa kuelewa ni kwa nini alisulubishwa. Kwa sababu kusulubishwa kwa mwanadamu is not a big deal. Kwa sababu kuna wale walisulubishwa kwa ajili ya dhambi zao. Kidogo tu. Hiyo kitu iko sawa? Yeah? Sikubali iharibike kwa sababu tuko JTNT live, JTN TV live, na ni vizuri watuone na waelewe ya kwamba tunawaletea habari njema, kwa sababu katika mujibu wa Wayahudi ni jambo walikuwa wanalifanya wakati mtu amepatikana ni mkola, ama ilikuwa ni ishara, ama ilikuwa ni kana kwamba ni kama jela, ama ilikuwa ni kitu inafanyika kwa wale waliotenda dhambi fulani. Na Yesu akiwa hajatenda dhambi, wakamkamata kwa sababu waliona kana kwamba anaingilia dini zao sana na anaziweza, kwa sababu yeye hakufuata kanuni za dini ya Kiyahudi ambayo ilikuwa inaitwa Judaism. Na Biblia inasema ya kwamba wakafanya hila na wakapanga kumsulubisha, na ikawa ya kwamba wakamkamata na wakampeleka msalabani. Ninaomba unisomee kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 13. Mtu mmoja ambaye ni sharp sharp, sababu bado Ukiangalia our security, nitajua tutakuwa na uwezo wa kuweka nini hapa, screen hapa, ile itakuwa inaleta these scriptures kwa haraka. Biblia inasema hivi, kama hujafika hapo, lakini kama kuna mtu amefika anaweza akatusomea. Huwa ninapenda watu wanaposoma scripture wenyewe.
Galatians 3:13 inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Ya, imeandikwa ya kwamba yeyote aliyekuwa anasulubishwa msalabani ni mtu amelaaniwa. Na Biblia inasema ya kwamba ikiwa kijana ni mang'ana, ni mkaidi na amekataa kusikiza wazazi wake, walikuwa wanamkamata, wanampeleka nje ya mji, wanampigapiga, wanamvunjavunja miguu asije akatoweka, na wanamtundika msalabani. Sasa mtaangalia hapo ama mtasikiza Injili? Rudi pale. Shana sababu hata Alice ameanza kuconcentrate kuiangalia hii. Kijana akiwa ni mang'aa na akiwa ni mkaidi, walikuwa wanamkamata, wanampigapiga, wanamvunja viungo, wanamtoa nje ya mji na wanamsulubisha. Na inakuwa ya kwamba ni laana kwa hiyo familia kwa sababu ya kijana wao amesulubishwa. Sawa sawa na hivi tunavyoishi katika nyakati hii, ya kwamba ikiwa mtoto wako ni mtu wa kwenda gerezani na kupelekwa Kamiti, huwa anaonekana ni mtu ako na aibu. Lakini kwenye kitabu ya Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 13, Biblia inatueleza ya kwamba alisulubishwa msalabani akafanyika laana, ndio atukomboe kutoka kwa laana ya sheria. Ambia jirani yako, sheria ya Musa.
Sheria ya Musa.
Yaani yeye ilikuwa ni ya kwamba everybody anabeba dhambi yake na kila mtu analipa. Kama ni wizi, kuna ile sheria ilikuwa imewekwa wizi. That's why wanapoitaja sheria ya Musa wanapenda kusema jino kwa jino, jicho kwa jicho. Hakukuwa na msamaha, ila ilikuwa ya kwamba ni ulipe sawasawa na kile umetenda. Haikuwa ya kwamba tumekukamata unazini, tunakwambia sasa, kwa nini umefanya hivi? Haifai kufanywa hivi. Tunakuongoza sala ya toba, tunakwambia Yesu anakupenda, tunakwambia usirudie tena. Hapana, ile wakati ungelikamatwa, walikuwa wanakukamata tu, wewe unafanya adultery, wewe unafanya umalaya, wanakukamata, wanakupiga mawe. So katika ulimwengu everybody alikuwa anabeba burden ya sins zake. Kama ukikamatwa wewe ni mwizi, there was that issue ya kuwekwa kupigwa na hata in African tradition nilikuwa ninaelezwa ya kwamba walikuwa wanagaragaria, wangeshika mchawi, walikuwa wanamfunga na magayo, hii majani ya banana ile imekauka, wanamfungia alafu wanamchoma ama wanamweka kwa mwatu. Beehive ilikuwa ni ya hii miti logs, alafu imetolewa nini woods za ndani, wanashika huyo mtu kama ni mwizi, wanamweka ndani, wanafunga na hiyo walikuwa naita hegero, hizo nini za kufunika, then wanampeleka kwenye mlima kubwa, wanamweka, anapiga pigwa, alafu anawekwa na vigirisho tu, kabla afike kule chini amekufa. Maana yake hakukuwa na issue ya kusamehewa. Anything you have done ulikuwa unaibeba kwenye kichwa chako, na Biblia inasema ya kwamba Mungu alipowaangalia wanadamu na alitaka kutusaidia kwa sababu tulizaliwa na laana ya dhambi. Inamaanisha nini? Kama yule mtoto ni wa akina familia ya akina Esther, hata kama sio Esther amemzaa, there are some genetic zikifanywa, yule akifanywa DNA hata anaweza akasemekana ni wa Esther, ila ni wa sister yake. Sijui kama mnaelewa hiyo, kwa sababu damu zao zimeshikana kupitia mama yao. Yaani maana mtoto akiwa kwenye tumbo ya mama yake, na mnaelewa hilo, ni ya kwamba anakula kupitia kwa mama yake. Damu aliyo nayo inakuwa ni ya mama yake, anakuwa na sehemu ya damu ya baba yake na sehemu ya mama yake. Genetically Anakuwa mpaka na tabia anaiga za hiyo familia. Sasa hivi hapa unavyoniona, kuna watu waliniona nikiwa mdogo, lakini nikikutana nao tu hivi, unasikiaga mtu akikuuliza, "Na wewe ni wa kina Ndegwa?" Because they know Ndegwa and there are some similarities wanaona kwangu. Naelewa huyo Ndegwa wanaongea is my uncle, wamezaliwa na mama, lakini nikipita tu hivi, the other day nilikutana na mama fulani wakiwa na katoto ya sister yako, wakakuja hapa na one of us hapa akamwambia, "Haya, hata huyo mtoto anaweza semekana ni wako." Naelewa ni mtoto wa sister yake because genetically they are connected. Na nielewa. Na ninataka nikuonyeshe mahali usiseme wewe ni mtakatifu, niĩ ndĩ mũthingu itakĩhagia. Si issue na kutenda dhambi, ni issue na ya kwamba wewe ni mwanadamu uliyezaliwa katika ulimwengu huu, kwa sababu kila mwanadamu aliyezaliwa katika ulimwengu huu amezaliwa chini ya laana ya dhambi. Ambia jirani yako, ni kuokolewa umeokolewa.
Kuokolewa umeokolewa.
That's why hatuokolewi kwa haki, hatuokolewi kwa matendo yetu, ila ni kwa damu ya Yesu na neema aliyoileta. Kila mwanadamu, wakati Mungu alimuumba mwanadamu akamleta Adamu na Hawa na akawaweka kwenye shamba la Eden, wakaingia katika dhambi, na Mungu akaashiria laana juu yao, kwa sababu Mungu hana sehemu hata moja iliyo na dhambi. Every time you commit a sin, unamuondokea Mungu. Every time unapotenda dhambi, unatenganishwa na Mungu. Adam na Hawa walipotenda dhambi, wakawa chased in the garden, out of Garden of Eden. Maana yake out of presence of God. Wakatoka katika uwepo wa Mungu, wakawa disconnected. Ni kama sasa hivi hapa kuna network hapa watu wanalipia. Ukiwa na hiyo gadget na hao watu wamekuconnect na ukakosa kulipia, they can disconnect you wakiwa kwa ofisi na waseme huyu hata get network. Are you getting me? Ni sawasawa na Safaricom, you cannot call without credit. If you don't have credit, watakupa nafasi ya kureceive but you cannot call. Ambia jirani yako, Mungu akamwacha mwanadamu amehang namna hiyo. Yaani anaweza akareceive lakini hawezi call. That connectivity ya wewe kumuita Mungu utakavyo ikawa haiko. Na Mungu kama angelitaka kukuongelesha, kwa sababu yeye ni Mungu aliyemchukia mtu anaitwa Esau na akampenda Yakobo wakiwa bado ndani ya tumbo ya mama yao. Kuna kitu watu hawajaelewa, that is a character of God. He can do what he wants anytime as he is pleased. So tena tusijiweke ya kwamba as if we can manipulate God. Na Biblia inasema ya kwamba mwanadamu when he was chased kutoka katika uwepo wa Mungu, na Mungu bado alikuwa hakuondoa uhai wake. That's why nimekuambia watakubakisha na SIM card, lakini you cannot call. Uhai hakuiondoa. Pamoja na kuwa wametenda dhambi, hawakuondoa, Mungu hakuondoa uhai. Ambia jirani yako, kuna mtu mkikosana na alikununulia kiatu, akwĩraga ona kĩratũ gĩakwa rehe.
Kuna mtu alinunulia kiatu,
Ushaikutana na watu kama hao? Mmekaa tu kwenye maisha vizuri, maybe hata mimi sijasema bibi yako na bwana, hata marafiki. Mnakaa, mtu amekununulia kiatu because mnapelekana vizuri. Siku tu mtagombana. Ni kama tu vile vijana tulikuwa tunacheza. Kwani nimeharibu microphone yangu? Ama hii imeshika sana? Unajua tukiwa vijana, acha nipeane mfano na hiyo msione kama ninawaonea. Tukiwa vijana, miaka hii, miaka imeendaenda, tulikuwa tunatengeneza kwa wakati wetu hakukuwa na hii mipira inanunuliwa. Haya, ingepatikana hii ya ngozi na pressure. Watu wale wamelelewa na hiyo wana bahati. Si tulikuwa tunatengenezanga makaratasi tunafunga na kamba kazuri. Sasa kuna mayanko mwingine mdogo alikuwa anaitwa Wambao, alikuwa anatengenezaga hiyo. Sasa mungeenda kucheza mpira alafu mfunge bao, anachukua mpira yake. Nasema niĩ ndigũthaka rĩngĩ. Niĩ ndigũthaka rĩ? Umenya kĩrĩa mũgũthaka. Mbona unafunga mwenye mpira goal? Unafunga mwenye mpira bao. Sasa sikiza nikwambie, kuna watu wa namna hiyo. Mkigombana tu kidogo, anakwambia hata kama ni kwa street.
Ona ruta wigi ĩyo, onake ndarehe wigi ĩno, anakuasha kipara. Ambia jirani yako, hiyo ni tabia ya kishetani. Because what you have given, you have given. Kwa roho safi, hiyo kitu umepeana isahau. Ambia jirani yako, kama ulikuwa na hiyo tabia ukome. Ya kuoya mũbira ũkauga rĩu ndũgũthakwo rĩngĩ. Na hiyo tu ndio origin yake ya wivu. Mtu mlikuwa mnasaidiana hapa, mnasaidiana, mwisho unaona Apostle Zack ati sijui ka altar yake imewekwa kwa carpet, unafikiria amekuwa bilionea, unaanza uzushi. Ambia jirani yako ni misaada ya waumini. Wengine wanajitolea sacrifice. Sio mwambie maybe apostle hata hana kitu kwa mfuko. Hautaki kusema hiyo? Mimi sijasema sina, nimekwambia maybe. Unajua unaogopa mhubiri wako asiwe na kitu. Nimeona mnanitakiaga mazuri. Elewa, kama Mungu angelikuwa ni mwanadamu, angemwambia mwanadamu, wewe nimekutengenezea shamba la Eden, hakuna kuwa tired, hakuna kufanya kazi, na bado wewe unafuata shetani. Sasa hata uhai yangu. Kwa sababu Biblia inatuambia hivi, Mungu alimuumba, ilikuwa ni matope tu amefinyanga, alafu akapuliza pumzi ya uhai ndani ya ile matope. Yaani akagawa sehemu ya uhai wake akaweka ndani ya ile matope. Na sasa si jamaa ameamua kumfuata shetani na ameenda kinyume na Mungu. Kama Mungu angekuwa kama mwanadamu ama kama hao watu wanakuambiaga oro ndehere kirato kiu ndũgĩkĩra rĩngĩ. Ekore tu amenana njokeria thimũ yakwa niĩ nipatie simu yangu mimi, kama hatufanyi biashara nawe mimi nipatie kiatu yangu. Ambia jirani yako sio yako siku ulipeana. Ya, kwani kupeana maana yake ni nini? Giving out or giving like a gift. Once you have given, si yako. Na mimi ukiniitisha sirudishi. Hiyo uwe na jaribu uniitishe. Hiyo utajua si yako. Si ulinipea na nilienda nayo na nikaenda kuipigia maombi kwangu. Ambia jirani yako ukienda kwa mtume sahau. Walikuwa wanasema kwa dunia wanasemaga gutire kĩingĩra kwa mũndũ mũgo gĩkauma gĩkĩgi, lazima ibaki kidogo. Ambia jirani yako hata siku hizi ukilipa kitu kwa na ikatwe VAT, si umwambie. Amwambie ukienda kwa duka ununue kitu na upewe risiti ya ETR na ufike kwako uone sio hiyo ulikuwa nataka, urudi kwa hiyo duka, kuna pasenti utakatwa. Kwa hivyo ile inaingia kwa mganga hairu mpaka baba amefurahi. Sasa kama Mungu, na hiyo ni tabia ya wanadamu, hiyo sio tabia ya Mungu. Mungu mahali mmepelekana, hata kama alikubariki na ukageuka, yeye hafuatagi hiyo. Lakini yule huwa anaitorment na anaiangamiza na anaiharibu ni because wewe umeharibu foundation ya mahali ilikuwa imejengwa. Ambia jirani yako, hii nyumba vile tumeijenga, tukianza kushimba hiyo msingi na tuiharibu, hiyo nyumba itaanguka. Maisha ya wengi yako hivyo. Ulikuwa muombaji, hiyo ndio ulikuwa unaweka msingi ya kuendelea kwako. Uliza jirani yako, thikũ ici ũhoyaga atĩa? Ilitoa akimenya ũrĩa ũhoyaga. Si yeye ndio unajua vile unaombaga. Na wakati vile hiyo kitabu vile ulikuwa unaomba. Hata si ukitoa testimony si unasemaga ni ndarĩ mũhoi. Mimi nilikuwa muombaji, msinione hapa. Ambia jirani yako, then ukaamua kubomoa msingi. Unajua sasa hapo hamweki sauti. Tuweke tu sauti. Because imekuja urekebishwe na Mungu. Ukaanza kubomoa. Ambia jirani yako, mtu huwa anaharibu mambo yake na mikono yake. Ambia huyo mwingine na mdomo. Sasa wewe nani alikuambia uende uambie mtoto wako alipita shule? Is it hiyo ni news zao? Yeah? Si wewe ndio unawatangazia? Anaona wengine amepita na flying colors 420 na anaweka kwa Facebook na kuuliza mtoto wako alikuwa anasoma Facebook. Na sasa unawatangazia ndio wakusaidie na pesa ya kumpeleka shule. Ambia jirani yako, wacha kupatia maadui yako access of your issues. Na mimi sijakwambia usiparedi kwenye Facebook, wewe paredi tu.
Lakini ujue wengine huko ni CCTV. Huko ni sisi wahubiri tunawekaga huko, tunatukanwa, wengine wanaokoka, wengine wanaosema tunakulaka sadaka. We kama hauko na hiyo usiweke huko. Unajua mimi nikiwaambia ile inaandikagwa kwa yangu, mwingine mnacheka. Lakini hiyo si niko tu silent, mambo iko sawa. Mwingine anakuambia na siku hizi umekula sadaka umenona, na mtu hata hajui kama unakula ugali tu na sukuma wiki ni neema. Mwingine anakuambia siku hizi hata umebadilisha gari, ni kama wanatoa vizuri. Na hata humjui. Unamuonaga tu kwa mitandao, si mtu mnajuana, na inakuwa ni issue. Unanielewa? There are some things washa kushinda ukiambia maadui zako wanazipata tu kwa urahisi. Washa wasahau, let them sweat kuitafuta. Washa walipie gharama hata kama ni huko kwa waganga wao. Washa aende apeane 5,000 ama 6,000 ndio ajue mtoto wako aliperform aje. Sasa wewe unampa hizi right. Anaenda tu kwa page yako, anaoa alipata 420. Wanajua mahali watakabatia shi. Hawezi kusema kubatia shi. So wanasemaga wanafungia kwa main. Wanafungia kwa main. Sasa wakikufungia mtoto wako kwa main asiende shule, wewe utasaidika kwenye maisha? Si itakuwa ya kwamba ulimsomesha na umetoka kabuti. Umetoka kirai. Sasa hiyo ndio mambo ninakuambia unafaa kuyazuia, kuya expose kwenye maisha yako. Sasa kila mwanadamu aliyezaliwa na ako katika ulimwengu huu ako chini ya laana ya dhambi. Ile kitu inamsaidia mwanadamu ni wakati anamwamini Yesu, kama jinsi Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 13 imetueleza ya kwamba Yesu alifanyika laana akasulubishwa msalabani ili ya kwamba akazibeba dhambi zetu, kwa sababu yeye hakuwa conceived, yani yeye hakusaliwa katika dhambi na yeye hakuhusika na dhambi, ila alifanyika laana ndio sisi aibebe laana yetu. Na Biblia nimekwambia na kwa inasema hivi, kila kijana aliyekuwa ni mang'aa na ni mkaidi alikuwa anasulubishwa msalabani. Ilikuwa ni kama kupelekwa jela. Wanamkamata, wanampiga, wanamvunja mifupa, alafu wanampigilia misumari kwenye msalaba. Kwa hivyo msalaba hii unayoiona hapa haikuwa ishara nzuri, ilikuwa ni ishara ya laana. Hii ilikuwa ni kama pingu, kwa sababu mtu alikuwa anapigiliwa hapa ndio akufe. Are you getting me? Unaanza kustuka, na mbona wanaiweka kwa church? Lakini sasa imefanyika nguvu yetu wakati Yesu ameenda Golgotha akasulubishwa msalabani, akashinda kifo na mauti na akafufuka. Kwa hivyo issue ya kwenda Easter ni lazima uwe na ufahamu, sio sherehe tu ya kukula chapati na kukula ugali, ila ni jambo limeanzishwa na lilikuwepo kwenye sheria. Na that's why kuna wengine wanasimama wanasema hizo vitu mnafanya ni za Judaism, hizo vitu mnafanya hazifai kufanywa nyakati hii. Lakini sisi tunapoyaangalia maandiko in the New Testament tunakuwa na ujasiri wa kuendelea kupractice haya mambo kwa sababu Yesu alituahidi kuyafanya. Unaweza ukasema amen.
Amen.
Na nimekuwa nikikufundisha mambo mengi, ninakwambia kama juzi nilikufundisha kuhusu bow and arrow inapotumika wakati wa kiungu ama upande wa Mungu na upande wa shetani. Na leo tena ninataka uelewe ya kwamba there are some places ambazo ziko connected na mambo fulani. That's why unasikiaga wakikwambia ya kwamba unajua hiyo barabara ya kwenda Nyeri sehemu inayoitwa Kabiti ni notorious na accident. Ukipita tu hata ukidrive tu atakwambia, oh, umeshakwenda hiyo barabara, labda saa hii itabadilika because wanajenga highway. Lakini hapo kitambo ikiwa single lane walikuwa hata wanakuambia, na hapo Kabiti kutoka hapo mpaka Sagana ni pabaya, kunakuwa na a lot of accidents. Yaani inakuwa area hiyo inakuwa associated na accidents. The same case majina haya mnaosikia kama sasa hivi, wale walio na ufahamu ukiwauliza jina Ndumberi lilitokea wapi, lina maana yake na ni kwa nini lililetwa, lina meaning. That's why there are some areas ziko associated na mambo tofauti. We, saa hii ukisikia nimekuambia kitu hii, kile kitu itaingia kwa akili yako haraka ni nini?
Uganga.
Ya?
Uganga.
Ati ni Karamanzira? Ya? Kwa sababu kumekuwa associated na usha.
Na ikitajwa ya Michael ya Nairobi, unaanza kusikia mbuzi hata zikinuka na haja hujafika, because unajua area hiyo iko associated na nini? Na mbuzi. Every area inakuwa ama every point, even our lives, hata majina haya. Sasa wewe nikuulize, mtu anaitwa kuna mtu alikuwa anaitwa Karugo. Nilienda mahali Malindi huko nikakuta mtu anaitwa Karugo. Nikamuuliza, na wewe Karugo hili jina gani? Akaniambia, wewe haujui bana, mimi naitwa Karugo, babu yangu alikuwa ni mchawi sana. Yaani hilo jina tu Karugo lina meaning ya kisha, lina meaning ya kishawi, na hata mwenye kwanza anaiongea na very, ako very proud. Haya, sikia mwingine Mkikuyu anaitwa Mushemi, anaitwa, let me tell you, hilo jina lazima lilioriginate. Hivi anakuja kwa watu, alikuja anasema, mnamuona tu ametokea, ah, wewe ni Mushemi na angekusema aje? Unanielewa? There are some names zinakuwa associated na tabia na zina outcome ya tabia. Unanielewa? Na kwa nini nikutayarisha haya yote? Because Yesu yeye akiwa ni mwana wa Mungu anaelewa ni wakati wake, because he is God. Na alielewa ni wakati wake wa kufanya nini? Wa kwenda kusulubishwa ndio azibebe dhambi zetu, because in the first place for him to come aingie kwenye tumbo ya Mariam, ilikuwa na mkutano mbinguni na ikaulizwa nani atateremka afe kwa ajili ya dhambi ya hawa wanadamu. Hakutokea hata malaika. Yesu akasema nitaenda. Ambia jirani yako, akajitoa kutoka mbinguni.
Akajitoa kutoka mbinguni.
So he knew anakuja hapa na atasulubishwa. Yet akiwa pamoja na hiyo, lazima angeingia in the prophetic area ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya that process. Now let me tell you, even in your life there are prearranged things ambazo Mungu aliarrange because of your life. That's why mimi huwa nina ujasiri wa kusema hakuna mtu aliletwa dunia hii bila kuwa na mali yake, kwa sababu Mungu alisababisha ukazaliwa katika hii ulimwengu. Nikiongea tu sehemu moja ya maisha, hakuna mtu ako ulimwengu huu bila kuwa na pati ya vitu zake katika ulimwengu huu. Lakini ile kitu inasababisha usifikie hayo malengo because there are some interventions of the devil. Usise, unajua unasema tu kusema shetani nitakukata na panga, ambia jirani yako huyu jamaa alikuwa mbinguni akaletwa hapa. Kuna mambo anajua hujui. James, imagine mtu amekuwa army miaka kama 15 kwa jeshi, alafu ghafla bilifua akaretire, alafu muwe naye pale Dubai unamwambia utampiga makofi. Ni anakuangalia tu hivi, anakuuliza, anakuambia ni vile tu sheria hainiruhusu nikung'oe meno, haungekuwa nayo kwa sababu amesomea, unanielewa, na ako na that experience ya the way to do it, lakini kwa sababu ya sheria ya nchi anakuambia basi hatutaki vita, because ninajua nikikupiga nikung'oe meno tena nikame. Ambia jirani yako, understanding how the kingdom works. Kama sio damu ya Yesu, my friend, ungetukana shetani ungejua, ndio ungejua ana nguvu, lakini hana anointing. Yaani wewe unatukana, yeye alikuwa mbinguni akateremshwa wapi? It is only by the grace of God and by the blood of Jesus. That's why reinforcement ya kumshinda haikuwa, walipojaribu kondoo, walipojaribu mbuzi ilishindikana. Reinforcement ya wewe kumshinda shetani ilibidi itoke mbinguni na ukapewa idhini, omba chochote. Alice, ni wewe ninaongelesha, naomba chochote kwa jina la nani? Wewe jaribu enda uombe kwa jina ya babu yako, sema wewe pepo, ninakutoa kwa jina la Githinji, ndio utajua hujui, ndio utajua shetani hatambui Githinji. Unanielewa? Si jina kama hiyo Githinji ni mtu wa kushinda. Yeah. Sasa there are prearranged issues za maisha yako or there are some preparations zilikuwa zimekuwa already zimeandaliwa kabla Uingie kwenye tumbo ya mama yako. That's why Mungu anamtokea Yeremia na anamwambia, "Nilikujua kabla uingie." Yeah. So it was ordained by God. Na mimi hapo ndio ninafikaga ninaambia watu, hata hiyo unapitia si kitu. God knows. Na anajua atakutoa. Naelewa alipanga atakutoa, na ndio akamleta mwana wake wa pekee. Ndio kila amwaminie asiwe chini ya laana anymore. So issue ya Easter ni preparation ya Yesu kusulubishwa. Ni kwa nini niongee kuhusu jina? Kuna kisa kimoja ninataka tuisome kwenye kitabu cha Samuel. Naomba mtu mmoja alisomee kwa haraka. Kitabu cha Second Samuel, Second Samuel chapter 15 and verse 26. Mtu aanzie hapo 26.
Second Samuel 15:26.
Second Samuel 15:26.
Lakini akasema kama hivi, mimi si radhi nawe kabisa. Basi mimi hapa na ananitendee kama aonavyo kuwa vyema.
Ya, ni kama ninakupoteza. Umesoma 26? Hebu endelea 26. Endelea. Oh, endelea.
27.
Utaenda kabisa mpaka nikwambie uache.
Kisha mfalme akamwambia Sadoki kuhani, angalia, rudini mjini kwa amani na wana wenu wawili pamoja nanyi,
Ahimaaz na Jonathan.
Ahimaaz mwana wako na Jonathani mwana wa Abiathari. Angalia, mimi nitangoja penye vivuko vya jangwani hata litakaponifikia neno la kunipasha habari kutoka kwenu. Basi Sadoki na Abiathari wakalichukua sanduku la Mungu wakalirudisha Yerusalemu, wakakaa huko.
Mstari wa 30 ndio nguvu iko. Endelea kusoma 30.
Daudi akapanda akashika njia ya kuupandia mlima wa Mizeituni akilia alipokuwa akipanda, naye alikuwa amejifunika kichwa chake, akaenda hana viatu, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakajifunika vichwa vyao, kila mmoja wao wakapanda juu wakilia walipopanda. 31. Mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yu katika hao waliopatana na Absalomu. Daudi akasema, Ee Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili.
Ashia hapo. Hii ni nyakati Daudi anataka kupinduliwa ufalme wake na kijana yake aitwaye Absalom, na wanajadiliana na mtu anaitwa Abiathar. Abiathar alikuwa ni kuhani na ndiye alibaki wakati Saul aliwaua manabii wote. Wakati Daudi alikimbia akitaka kuuliwa na Saul, akakimbilia kwenye hekalo na akakuta Abimelech. Abimelech akamkuta akamwambia ya kwamba mimi Daudi nimetumwa na mfalme. Sababu alimuuliza Daudi, ambia jirani yako using wisdom, ambia jirani yako na mtume hajakupatia nafasi ya kwenda ukiongea uongo.
Mtume hajakupatia nafasi ya kwenda.
Unajua kuna mahali utasoma hiyo scripture alafu mtu anaiquote anasema, unajua hata Daudi alidanganya kwenye nyumba ya Mungu na akasaidika. Ambia jirani yako usijaribu kuleta uongo hapa. Ambia jirani yako hiyo ni wakati wa David katika Old Testament.
Hiyo ni wakati wa David katika
Kwa sababu Daudi na ametiwa mafuta, anatorokea Saul asimuue, anatorokea kwenye nyumba ya Mungu na akakuta kuhani aliyekuwa anasimamia ile nyumba ya Mungu. Na kwa sababu alikuwa ni kijana wa mfalme ama anafanya kazi kwa mfalme kwenye alikuwa na cheo, kwa sababu alipandishwa cheo wakati aliua Goliath na akapewa mpaka msichana wa Saul na akamuoa akawa kijana in law wa Saul. Lakini anataka kumuua. Imagine kijana yule ameoa kwa uhuru, yule ameoa kijana wa uhuru, ametutokea hapa bila security. Tutaulizana, haya, woka atia na mwena mwiritu wa munene ĩ mwena haha ngari-inĩ ĩ Woka atia? Hata tutaanza kuwa hapa na wasiwasi, utaona vile shibu atakuwa mobilized here, kwa sababu ni ufalme imekuu. Sasa Daudi ametokea kwenye nyumba ya Mungu, kumbe jamaa anatoroka na hataki kupeana information. Akaulizwa na Abiathar, na mbona umekuja peke yako? Akamwambia, wacha hata kuja peke yako, nimetumwa kwa haraka, hata sina hata upanga ama silaha. Kunaweza kuwa na silaha hapa. Anauliza silaha wapi? Si, ni jambo kwa ama ni concentrate tuache kuhubiri. Anauliza upanga wapi? Imagine kama hivyo Wanjohi ameingia pale, kama angeingia na aniulize, hasa unaweza kuwa na kabunduki? Si hata mtashangaa. Huyu ni nini anauliza nyumbani mwa Mungu? Lakini Daudi anaongea na confidence, anamwambia mimi hata nimetumwa bila upanga. Na ni kweli alitumwa ama anadanganya?
Danganya.
Ya?
Anadanganya.
Nataka kusikia sauti yenu. Alitumwa ama anadanganya?
Anadanganya.
Ya. Akasema, unajua mimi nimetumwa na mfalme haraka haraka, sikuwa na upanga, kunaweza kuwa na upanga. Kuhani naye akasema ya kwamba the only sword iko hapa ndi ile ilikuwa ya Goliath. Ile uliomuua nayo ndio tumeweka pale, tumeifunika na naivera. Sasa hiyo nitakufundisha another day ya kwamba ni kwa nini upanga wa mtu ameuawa na wa mpagani tena ulipelekwa kwenye hekalu na ukawekwa pamoja na naivera. Kwa sababu sasa sio ni swali, si ile ni upanga imeua. Kwa nini tena ipelekwe kwenye nyumba ya Mungu na ifunikwe na naivera kwenye karibu na sanduku la agano? Akamwambia ile upanga tu iko hapa ndio hii. Akapewa, na hiyo ndio ile tu Mungu alitumia kwa kushindania Israel. The same sword alianza vita nayo against Saul. Na wakati Saul alipelekewa habari na akaambiwa ya kwamba Daudi mang'aa amekuwa kule kwa makuhani, na hiyo lazima wanamuombea. Kuna watu wanajua kutunga maneno. Kuna mtu anaweza akatoka hapa akasema niĩ nyuma kũthĩinĩ ako makunda iria ĩĩ ũmũthĩ kwa apostle niĩ nyuma ho o mũndũ agũthiĩ ho mbere agakundio iri. Unajua kuna mtu anaweza peleka hiyo story na ionekane ni kweli. Hujai kujua wale watu wanajua kukuku story. Niĩ ngĩcũthĩrĩirie rĩu ona gũcũthĩrĩria na nyuma hau mũrango-inĩ na akamakundagia irio ũguo nake agakunda akarĩka ũguo akarĩka ũguo akarĩka ũguo akamakundia rĩa kerĩ. Hujai kuona watu wanajua kuharibia watu majina. Sasa kuna mtu alipeleka habari akasema ona nĩ kũmũhoera makũmũhoyagĩra atuĩke mũthamaki, ona makĩmũitĩrĩirie maguta angĩonaga. Na kumbe Daudi hata yeye alipewa tu mikate, jamaa alikuwa na njaa. Akapewa mikate ya madhabahu ile haikuwa imebarikiwa, akakula akashiba na akapewa upanga. Na kuhani hata alidanganywa, hakujua na hakufanya conspiracy na Daudi. Na Biblia inasema ya kwamba alipoondoka Saul akatuma majeshi, akatuma jamaa mmoja ambaye naye alipowaua naye alipatwa. Hiyo nitawafundisha yake siku nyingine. Akakuja akakuta makuhani wote akawaua. Yule aliyebaki ni mmoja tu aliyetoroka ambaye anaitwa Abiathar. Na Abiathar alitoroka akaenda mahali Daudi alikuwa. Na ndio Abiathar anapofika kwa Daudi, Daudi anamwambia ya kwamba anayetafuta roho yangu yako anatafuta na roho yangu. So tukae na wewe na usiogope, kwa sababu anayetafuta nafsi yako anatafuta yangu. Ambie jirani yako, that is the joy ya kuwa ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu, Yesu ni mambo yote.
Ndani ya yote. Ukimpata
Sasa mnaimba ama mnawika? Si uimbe vizuri. Yesu ni mambo yote.
Ndani ya yote. Ukimpata Yesu umepata vyote.
Wewe, tuache unaweza wekelea ugali hao watu kule. Tunaweza shughulikia ugali. Kama hata kuimba Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Hata Kalisi na ameingia saa hii amekula kwa shikwa. Sasa ukiwa ndani ya Yesu, anasema hivi Mungu, sisi ni kama mboni ya jicho lake. Kuja hapa James. Anamaanisha hivi, niangalie, angalia na huku. Angalia, angalia hapa. Mbona unafunga? Si wacha niguze hapo hiyo ya ndani. Ah, wacha kufunga. Ah, mbona unafunga? Fungua. Ai, ona huyu. Fungua, nataka kuguza hii ya ndani. Ah, mbona unarudi nyuma? Karibia hapa. Ai, kwani wewe ni wako?
Ai, si utaanguka huko. Anamaanisha hivyo. Yaani wewe unayemwamini Yesu, unaingia ndani ya Yesu, wewe ni kama boni ya jicho la Mungu. Ina maana hata kuguzwa hauwezi guzwa. So I don't know hiyo uoga ingine ilitokea wapi. Wewe uko ndani ya Yesu na bado unaogopa wachawi. Mimi huwa ninawaambia hata mjui kuroga, si mkuja muniroge. Nilienda mkutano moja Kisii, nikaambiwa unajua hapa kuna wachawi. Mimi sijui kama hiyo mkutano tutafanya. Nikawaambia aje? Kwanza waambie tukutane kwenye uwanja. Leo kuna waka moto. Nilipiga mkutano siku ngapi? Ile inaitagwa fire. Sasa wewe unaogopa wachawi wa kununua. Wale wanasema sisi hatutaki mchezo, tunajua kuruka. Anakalia uteo, anabuburuka. Anakalia uteo hapa, anabuburuka anaenda. Unaona? Wewe unafikiriaga ni sinema. Ambie jirani yako, wewe ni kama boni ya jicho la Mungu.
Wewe ni kama mboni.
Ah, kama ni boni ya jicho la Mungu unaogopa tena uogope nini? Kama ya James hawezi kubali iguzwe na kidole, na wewe ndio Mungu anasema amekuweka hapo, hawezi kubali iguzwe. Utaogopa nini tena? Utaogopa nini? Ambia jirani yako, mimi siwezi nikaogopa kitu.
Mimi siwezi nikaogopa kitu.
That's why Daudi anamwambia Abiathar, anayetafuta nafsi yako anatafuta nafsi ya nani? Na usiogope because you are safe wakati tuko na wewe. Unanielewa? Sasa Daudi anakaa na mtu anaitwa Abiathar, sababu story ya Saul hiyo imepita na imefika wakati Daudi amekuwa ni mzee na kijana wake. Najua hizi vitu zinatokea hapa kwenye vijana siku hizi. Anakaa tu na wazazi, anakaa na baba, mwishowe anawaona kama si kitu. Na sio baba tu katika wale waliowazaa watu, hata kwenye kanisa kama hili. Si tumeanza kuhubiri na nyinyi Esther hapa mkiwa na James, mnaenda ukienda miaka ingine minne mitatu, unafikiri utakuwa the same? Maybe hata utakuwa wewe uko na anointing hata maybe kuliko mimi. Unanielewa? Utakuwa unaangalia pepo hivi inatoka ndani because si mimi ninakujenga kwenye kujua Mungu. Si ninakutanguliza kile ninajua. Utakuwa unaangalia mtu hivi unaona unabii, unaona everything, unakuja unaniambia Apostle, niliona na huyo mtu amekuja na atakuja, atakuwa amevaa, amewekelea shati hapa, amewekelea kafulana hapa ya white, na atakuja ameshelewa, na huyo mtu atakuwa ametumwa na mashetani na mapepo na maybe saa hiyo mimi hata sijaona, kumbe unaongea kuhusu kanisa. Ghafla bin futu kwenye ibada, yule mtu anatokea. Ukitoka kwenye church unatoka na maringo ukisema, ah, unajua siku hizi ni mimi nimeweka hiyo church. Hata niliona huyo mtu amekuja, huyo amemuita akamuombea, sio yeye aliyemuona, ni mimi niliona, ni mimi niliona. Na hata hiyo kanisa sasa haiwezi kaendelea without you. Wakifanya nini? Ambia jirani yako, acha hiyo maringo. Baba yako ni baba yako, awe mjinga awe mpumbavu, he is your father. That's why tunakaa na wazazi wetu. Mimi kuna wakati tulikuwa tunavuruganaga sana na mama nikiwa kijana mdogo, tunavurugana na mimi nilikuwaga tu naona mistake ya mama, lakini kumbe ile mistake nilikuwa ninaona sikuwa nimefika experience ya maisha hapo alikuwa. So nilikuwa ninamjaji na ujinga bila kuelewa nitafikia na mimi hapo. Wacha siku na mimi nilikubana na jambo nzito, nikamuita, akakuja, akaanza kunieleza mtu anapofika hapa inafikaga hapa, inafikaga hapa. Nikamuuliza, hii yote ulisomea wapi? Akaniambia ni kwa sababu nilipitia. That's why nikajua, oh, wakati nilikuwa ninamjaji, kumbe naye alikuwa kwenye mahali ni na yeye hakuwa na mtu wa kwenda kuomba msaada. Ambia jirani yako, don't be so judgmental. Sasa Absalom amefika mahali akasema, ah, kwanza mimi ni mwenyewe. Na kijana kwa sababu si amelelewa kwenye nyumba ya mfalme, si alikuwa na access ya hata wanajeshi. Wewe unafikiri kijana wa Uhuru saa hii kijana wa Uhuru akipigia mkuu wa jeshi amwambie, halo, mimi ni fulani wa fulani, uko wapi? Ninakutaka. Unafikiri mkuu wa jeshi hata kimbia? Hata kama hatakimbia, atapigia baba yake amuulize, nasikia kijana anataka kuniona, anatakaje?
Kama baba yake ako na information, akamwambia yes, nimemwambia akupigie muonane na yeye, ninataka umuelekeze katika maisha vile hii. Huyo kijana anaanza kuwa connected na wakubwa. Are you getting?
Yes.
Na alikuwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Ahithofel. Na Biblia inasema kupokea advice kutoka kwa Ahithofel ilikuwa ni kama umepokea advice kwa Mungu mwenyewe. Unafikiri huyo mtu alikuwa na knowledge kiasi gani Ahithofel? Na kijana aitwaye Absalom akamanage kusikiza mtu anaitwa Ahithofel. Akamwambia sasa, mzee ameshazeeka, wewe unaona anaendesha nchi yake. Mimi si ni barubaru, nina uwezo, ninaweza nikachukua usukani. Sasa wewe usiwe upande wa baba, baba ninamuondoa, na nikishamuondoa wewe utakuwa kazi. Pamoja na wisdom aliyokuwa nayo Ahithofel, akafuata Absalom. That's why Daudi anapopanda kwenye mlima wa Mizeituni, ambia jirani yako Olive Mountain.
Olive Mountain.
Biblia inasema ya kwamba alipopewa ripoti ya kwamba Ahithofel amejoin enemy, amejoin Absalom, alitoa viatu. Ambia jirani yako, si ulienda hiyo kanisa mnaambia kwa kutoa viatu. Sisemi ni mbaya, si mnaweza toa viatu. Si hata huku nataka tuweke mpaka carpet, Mungu atuwabariki. Utaambiwa utoe viatu pale, si utatoa? Lakini hautatoa because kuna ibada unafanya. Hata hiyo kanisa zingine zinatolewa viatu si kwa sababu kuna ibada wanafanya. Kuna watu wamezoea, kwa sababu maybe wakiomba wanaanguka chini, si ni vizuri kudumisha usafi.
Yes.
So mimi silaumu kanisa hiyo, ulikuta watu wanatoa viatu. Mimi sijasema ni ya mashetani. Usiende ukisema Ngai na nikuo ndarutĩte iratũ rĩu niĩ ndaigua ta ũndũ ũcio ti mwega. Hapana, mimi sijasema ni mbaya, na ninaomba muwe mnanielewa. Unajua mimi ni mtume, yeah? Muwe mnanielewa, si ya kwamba mimi ninashambulia zile ibada kanisa zingine zinafanya, but the more I'm teaching you, the more zingine utajua tu mchezo. Hata kama sitakwambia utajua Ngai kumbe hau nĩ kakara hau nĩ katandahũrirwo no hatirĩ thĩ, hakuna problem because nilishapita hiyo. Daudi analia kwa machungu pamoja na wale wako nao, wanatoa mpaka viatu wakipanda mlima. Naelewa saa hiyo Daudi ni mzee, sio kijana. Ni kama sasa tuseme mzee kama mgani? Yule mzee tulikuwa naye Sunday hapa, niliwaambia muinue mikono juu tumuombee, mnamkumbuka? Imagine mzee kama huyo akipanda kwenye milima, na tunapoongea milima, I know hamjui mazingira ya mahali Israel iko. Ni mahali isipokuwa ni technology saa hii wanalima vizuri na maji na everything. Ni mahali kumekauka, si mahali unafikiri ni kuzuri. Ni Mungu alibadilisha because ni agano lake. In fact, we have a good land more than them. Na wale wanajua historia, wakijenga Entebbe, ninasikiaga ya kwamba hata nilisoma hiyo kitu, mchanga yote walichimba kwenye Entebbe, waliweka kwenye ndege wakapeleka kulima nayo. Hapana cheza na watu wako na Mungu. Mtu wako na Mungu usimchezee. Anybody ako na Mungu, hata kama unakaona kadogo ama unaona maskini, usicheze na mtu ako na Mungu. Hautasema amen?
Amen.
Kwani hii ni kanisa zuzu? Nauliza, nasema hivi, mtu aliye na Mungu hata kama ako namna gani usimchezee.
Amen.
Kwa sababu God can do anything. Unaweza nikio Gikuyu kiaugaga mwithaga atongaga na ũtukũ. Najua mwithaga ni hao watu wanatabiri ama walikuwa wanaona mambo ama wana wacha kujifanya hujui. Kwera mwithaga ni arumaga nginya mbura. Ĩgũkaga akauga ndakwĩra ndũkaure gũkũ. Ĩgacoka akamĩrume ĩgacoka. Rĩu acio nĩo karamanzira wenyewe. Sasa mwithaga ungemuasha jana hakuwa na ng'ombe, akatokea mtu tu Meru anakuja kuangaliliwa mambo yako na kutengenezwa, na akakuja na utajiri akamuashia usiku. Mulienda kulala akiwa maskini, asubuhi anaamka akiwa
Tajiri.
hivyo. Ndio tuko sisi ni wabaya kuliko wethaga. Mtu ako na Mungu. Ho, ho, ho. Umudharau na ukae mbali. Elewa hapo si mchezo. Usichezee mtu ako na Mungu hata kama unaona kama hana kile uko nayo. Mnaweza kutana naye kesho uone tu kitu imefanya hivi. Akwambie hai, hai, Ngai, haleluya. Unanielewa? Hawa tu mmekaa hapa chini, God can do wonders.
Amen.
Nikutana leo niulize, no, yaku nĩ ĩraita ũiro bara. Yako bado inamwaga oil kwa barabara. Yeah? Unanielewa? God can do anything. And with God everything is possible.
Amen.
Hakuna, mimi ni shahidi.
Hakuna kitu haiwezekani kwa Mungu, na never limit God. Kwa hiyo situation tu uko unaona ati ni hapa tu nianguke James, nifungue gate, nifanye hii, sijui CG kuja tufanye hii. Unaweza kuwa na CG kama 20. Usiseme amen. Mungu anaweza fanya ile, unanielewa? Lakini imagine mzee wa hiyo miaka, kwa hiyo milima ya namna hiyo iko na mimba, iko no, mtoto ameanguka kama anacheza. Shuka mtoto. Hatutaki kesi hapa. Unajua huyo sasa akavunjika mguu hapo ndio mtaona baba yake hapa na pale. Aikanena yani unalasia na mambo magoro. Pole toto. Pole. Yaani mazingira ya mahali Daudi anapanda milima ni mahali kubaya, kuna mimba. Ni kundu kwina coke na ni mbere ya desert. Ĩtagwo acacia. Kuna miba ya namna hiyo, akatoa viatu na ni mzee anapanda akilia kwa kusikia Ahithofeli. Imagine niamke one day nikute Esther pande ile ya barabara, anaangalia hivi anasema haya matingĩthiĩ nake. Lakini ninamshukuru Mungu. Unajua Daudi unajua watu wanasemaga tu Daudi aliomba tu ombi rahisi akasema na hiyo ujanja ya Ahithofeli iwe foolishness. Let me tell you, anapo implement ama anapoiweka reality, alimwaga mpaka damu kwenye hii miguu yake anapopanda mlima. Kwenye mlima kuna mawe, kuna kuumizwa, kuna kupata ile mnaitaka kiroho. Anapanda mlima akilia kwa uchungu pamoja na wale walikuwa nao kwa ajili ya Ahithofeli kwenda upande wa Absalom. Na aliomba ombi rahisi sana, anaomba anasema, Lord, turn Ahithophel's counsel into foolishness. Aliomba simple simple prayer, but imeandaliwa kwa nguvu kubwa. Alitoa sacrifice, akajitoa. Elewa, mtu ni mfalme, anafukuzwa na kijana yake, alafu anatembea bila miguu, bila viatu, pole, thank you. Alafu anapanda anasema, na ujanja na hekima yote ya Ahithofeli iwe ujinga. Hapo ndio Absalom alikipata. The same guy Ahithofeli alimpatia advice akamwambia, wewe ni mtu mkubwa, chukua bibi za baba yako kalale nazo kwa ghorofa, Israeli wote wakiona. Na alipokataa, alipopeana hizo advice zake, one day zikakataliwa, alienda akajinyonga the style ya mtu anaitwa Judas. Kwa nini nakuletea this whole story uielewe? Because there are things ambazo Mungu huwaga amezipanga, lakini kama hauko makini even in your life hauwezi ukazielewa. The same kisanga ina happen katika Olive Mountain ndio inakwenda kuhappen kwa Yesu in the same mountain of Olive. Sasa hiyo kamlima hiyo tu, the same point, Daudi analia akipanda hiyo mlima na uchungu kwa betrayal, kwa sababu ya kusalitiwa na kijana wake na kwenda kinyume naye. Anapanda hiyo mlima akilia na wale waliokuwa pamoja naye. Nenda nami kwenye kitabu cha Matthew, Matthew chapter 26. Na mimi naona kama mmepata njaa, tutaendelea na hii somo coming Sunday. Sababu ndio that's why huwa ninaanza mapema tunapoelekea Easter. Ninaenda nikikufundisha ndio uwe na ufahamu ni kwa nini tusherehekee Easter. Sio kula tu mbuzi. Na si ya kwamba mkinunua tukule mbuzi hatutakula. Mimi ninapendaga kanisa tu likiwa changa, watu wanajua staili ya kuishi kwa pamoja. Alice, wewe ndio unanunuaga mbuzi. Mbuzi ni kama pesa ngapi?
9.
Tuseme 10 juu ni sikukuu, si ndio? So tukajitolea tunaweza nunua mbuzi moja na tukakula kwa pamoja. Watu wakaamua kutoa pesa. I know this church hakuna parasites. Si ndio? Utire ga kunyemelea. Wewe ndio chairman wa hiyo. Andaa hiyo maneno, ile pesa itachangwa kabla 1 week, 2 week uniambie ni ngapi. Nione kama naweza ongeza. Hata sisi tunaweza shida hapa tukasoma ikanuka vizuri, si kwa sababu tuko na wageni. Tumirie vile. Ambia jirani yako chakula ni kwa tumbo.
Yeah, hatutashinda ati ni ibada tunafanya. Tumecira thaa ici korwo no kũrungĩra handu ngona tũrarigwo gĩthomo kĩrĩthira rĩ. Tucoke twambie gũtarũra mbaru cia kĩ? Cia mbũri. Yeah, kũrĩanĩra hamwe nĩ wega. Wewe uwe na kitabu uongee nao, mtu 2,000, tatu, moja, tununue mbuzi tuchinje hapa. Uone vile itakuwa ibada mzuri. Kwanza unajua, kwanza tutatengeneza tumeza huku, tuwekwe tu vitambaa, tutakuwa tumekaa hapa kama mabosi. Alafu na masoda zimewekwa hapa, alafu siku hiyo tutaleta wageni wa kukamata gitaa hapa. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩrei nyĩmbo. Rekereria mami, rekereria, rekereria, we Hesa, rekereria kau kena guta. Mnanielewa? Yeah, it is good. Unajua kwa nini watu wanavutiwa na Esther? Ndinauga nĩguo gwĩka. Ni kwa nini wasichana wengi wana backslide? Ni kuambiwa tu watapelekwa out wakakule nyama, wakakunywe kajuice, alafu wakaibe mugi. Siku hizi kanisani tuko na vyombo tunacheza vizuri na nyama tunaweza kula na umejazwa na Roho Mtakatifu. Ũngĩthiĩ kwa roho gwĩka atĩa? Ũngĩthiĩ gwa Kativoi gwĩka atĩa ararĩ agĩkũruma? Najua ukienda kwa Kativoi yeye atalala akikutukana the whole night na unashangilia. Anaimba nyimbo za matusi na watu wanapiga kelele. Yeah? James anajua Kativoi, wana vile anacheza, anacheka. Yeah? Anaitwa Kiaume bana ama anaitwa nani? Yeah? Anaitwa? Yeah? Unaona, tuko kwenye kitabu cha Matthew chapter 26. Alafu tutamalizia hapo, nitaendelea na hii ujumbe sana. Wangapi wanataka niendelee na hii ujumbe? Tukijiandaa kwa ajili ya mbuzi. Ambia jirani, na mbuzi hiyo ninajua ni pesa yangu pia. Mutia moia woko. Ndoyo moyo. God is good all the time. Yeah. Soma kwenye kitabu cha Matthew chapter 26 na mstari wake wa 26.
Inasema hivi: Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu."
Endelea kusoma.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu." Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlimani wa Mizeituni. Yesu asema kuwa Petro atamkana. 31. Ndipo Yesu akamwambia, "Ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi lake watatawanyika."
Ashia hapo. Hapa Yesu anawaandaa kuambia ya kwamba niko tayari kusalitiwa na Judas anaitwa Judas Isca Ah, umeitamka vizuri.
Iskarioti.
Unajua wewe ndio uko karibu na mimi. Ngwendaga uge Ethikariota. Ethikariota ngwire sio hivyo. Unanielewa? In the same Olive Mountain ndio Yesu anajiandaa kwa ajili ya kusalitiwa na Judas. The same Olive Mountain ndio Daudi anapanda akiwa amesalitiwa na Ahithofel na Absalom. Ambia jirani yako hiyo kamlima hiyo. Niĩ kau ndingĩambata. Imagine ukienda kukapanda na wewe usalitiwe na bibi ama bwana. Yeah? Kwa sababu kako, ni kama kako associated na watu kusalitiwa. Ni kama wale wanapotelea hapo wanasalitiwa. Lakini Yesu anawaandaa kwa meshi iliyo mbele. Anawashirikisha meza ya Bwana. Na unajua coming Sunday, tukishakuwa na hii Sunday, ile Sunday nyingine tutashiriki meza ya Bwana kama kanisa.
Tutakuwa na meza ya Bwana hapa vizuri, tutakuwa tumeiandaa vizuri, tutaishiriki, alafu nitaifundisha the way it is supposed to be done, na ina nguvu yake kwa sababu alituambia tuwe tunafanya hivyo kwa ukumbusho wake. Unaweza ukasema amen.
Amen.
Sasa anawaandaa na anawaambia imeandikwa, piga mchungaji kondoo watawanyike. Ni kama mimi sasa hivi kusikia kwamba kutoka Sunday apostle hata kuwepo kwa sababu ya mambo haiwezekani na hatawahi rudi hapa. Do you know maybe kuna watu hatarudi kanisa hapa? Na mimi huwa sipendi kujenga kanisa inayofuata mchungaji. Ninapenda kanisa inayofuata Yesu. Ambia jirani yako, kama wewe ulikuwa miongoni mwa hao, ubadilishe akili na ujue hapa unakujaga kukutana na Yesu.
Nakujaga kukutana na Yesu.
You know, hukujagi hapa kukutana na mimi. Unaweza ukapenda vile nina preach ama vile ninakuongelesha, lakini hata siku Mungu ataleta mchungaji mwingine, ukubali. Ambia jirani yako ukubali. Kwani saa hii nafikiri mimi nikiitwa niambiwe mchungaji, tumekuandalia kule Marekani, utakuja kuhubiri hapo, utakaa vizuri, kigari kiko kizuri, nitaanza kusema niko na kondoo hapa. Mnataka niondoke ama nisiondoke? We, usinikazie wewe. We. Lakini kama let me tell you, na Mungu huwa na plan. Ikifika wakati naweza kuwa nimeondoka, atakuwa ameandaa mtu mwingine kati yenu. Yule mtu atajuana na nyinyi na ako na anointing. That's why kuna Elisha na Elijah. Mungu huwa haachi vacuum. Siwezi nikaondoka ikabaki gap kuwa filled na mtu yule mtakubali. There is a pastor alikuwa hapa Ruaraka anaitwa Alois Rutivi. Alois Rutivi. Sasa huko huwa tunamuona Marekani. Na akiwa pale Ruaraka alikuwa na kanisa, my friend, na stadium. Na bado aliiacha because alikuwa ameshainua Timotheo. Alikuwa ameshaandaa mtu mwingine. Na nielewa. So msiwe na wasiwasi. Lakini Yesu anawaeleza kitu ya kwamba imeandikwa, apigwe mchungaji, kondoo wafanya nini? Watawanyike. Mchungaji akiwa kwenye malishoni, akilisha kondoo, na tuseme tupeane mfano tu, na yule mchungaji akawa attacked na simba, unaona hizo kondoo kama zitatoboa, hazina wa kuzielekeza, zitatawanyika. Tutaendelea kutoka hapo sasa. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ndio ukiulizwa ni kwa nini mnakulakula mbuzi Pasaka, uwe na ufahamu na uelewe ni kwa nini. Usiseme ya kwamba tu ni kiumia kia kĩndũ, kwa sababu hata hiyo unaita kiumia kia kĩndũ ni wakati Yesu anaingia Yerusalemu, hii wakati wa mwisho akienda kusulubishwa. That's why tutafika hapo, nitaiongelea coming Sunday, na ikiwezekana nitakuwa na makendo ndio niifanye practical, kwa sababu hiyo majani ndio walikata wanamshangilia wakimwimbia Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Hosana. Kwa nini naimbaga Hosana? Walimwimbia Hosana mwana wa Daudi. Fumba macho yako, inua mikono yako juu. Esther, chukua microphone. Yesu. Oh, Yesu wewe ni mwema, Yesu ni mwaminifu. Ushakutumaini sina damu yake Yesu, ila
Kutosha
dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama.